Television, the City Station.
Watendaji wa kata na wa vijiji na wa mitaa wahakikishe kwamba wamewafikia wazee ambao hawana vitambulisho, nipate orodha yao ili tuweze kuongea na mamlaka ya vitambulisho makao makuu, ili wazee wote wasiwe na shida ya vitambulisho. Hilo ninawahakikishia kwamba nitalifanya. Wiki iliyopita nilikuwa ina wiki ya kusikiliza kero, vitambulisho Korogwe vilikuwa vimekuja 6,000, lakini katika wiki ile niliongea makao makuu wakaleta vitambulisho 20,000 na hivi leo tena vimeingia vingine 20,000. Kwa hiyo msiwe na shida. Nataka wazee kwenye wilaya Korogwe wasiwe na malalamiko ambayo hayana tija. Wazee oye! Wananchi wote wa Korogwe lazima tutambue kwamba jukumu la kuwatunza wazee ni jukumu letu sote. Mzee akishakuwa mzee sio mali tu ya ile familia yake basi, hapana. Na ndiyo maana serikali yetu chini ya Jemedari Dr. John Pombe Magufuli imehakikisha kabisa kwamba mzee anapewa vitambulisho vya uzee.
Pekee tunaomba kumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Pombe John Magufuli kwa kutambua kundi la wazee kama kundi maalum la kuunda wizara maalum ya kushughulikia masuala ya wazee, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge na kumuomba tunamshukuru na kumuomba Mheshimiwa mbunge aendelee kuyasemea masuala mbalimbali ya wazee ikiwemo kutungiwa kwa sheria, sera ya taifa ya wazee na pensheni jamii kwa wote. Lakini pia tunamshukuru sana Rais kwa kukuteua wewe mkuu wa wilaya kusimamia halmashauri yetu na kuwa mstari wa mbele kuhakikisha ustawi wa wazee unaimarika. Tunaomba uendelee kuyasemea mambo ya wazee sasa unapokutana na viongozi wakubwa wenzako.
Hii siku ya wazee ni matokeo ya tamko namba 45 106 la Umoja wa Mataifa la tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 1990 kuwa tarehe 1 Oktoba ya kila mwaka itakuwa ni siku ya wazee duniani. Na kutokea hapo sisi kama wadau HelpAge International tumekuwa tukisherekea, na haya yalianza kufanyika tangu tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 1991. HelpAge International Tanzania ni shirika lisilo la kiserikali linawasaidia wazee kutambua haki zao, kupinga unyanyasaji na ukatili dhidi yao, kupambana na umaskini ili wazee hao waishi maisha yenye hadhi na salama.
Tatizo la wazee tunalokabili ni matibabu. Matibabu imekuwa shida sana, kupata bima ya kuweza kupata kwenda hospitali za rufaa, kwenda wapi, lakini hiyo shida inatusumbua sana.
Kwa kweli ninashukuru, mimi nimeshakuwa ni mtu mzima zaidi, lakini tunasherehekea, serikali yetu haikututupa mpaka tumetukumbuka na sisi kwamba tuna sikukuu zetu wazee, tuna haki yetu. Tunachoomba tusaidie sana kwenye huduma za afya. Tunapokwenda hospitalini sisi wazee huwa wakati mwingine tunanyanyasika, hatuangalii wala hatushughuliki chochote, na kwa ni usumbufu, pita hapa pita hapa, kutoka baada ya pale ambiwa dawa hamna, ikabidi uende ukanunue tena.
Tanga Television, the City Station.